Wewe mwenyewe unayetazama unaishi kwa mapambano. Wewe mwenyewe unayetazama unaishi kwa mapambano. Kuna mambo unayapeleka kibabe, licha ya kwamba unaishi kwa dhambi, haumchi Mungu, unaishi kwa uovu, unaishi kwa hila, lakini bado mambo yenyewe unayoyafanya unayapeleka kibabe, yanakupeleka mchaka mchaka. Ndio maana nakwambia fanya chaguo upya. Katika dunia kuna mambo mawili tu ambayo yako mbele ya mwanadamu yoyote anaishi, na hayo mambo mawili inabidi uchague moja, na mwanadamu anaishi kwa kuchagua. Na hata ukisema mimi nashindwa kuchagua au mimi sijachagua pande yoyote, kushindwa tu kuchagua, umeshachagua tayari. Mungu alikuwa anajua kwamba shetani ataasi. Yesu wakati yuko na wanafunzi 12 alikuwa anajua kwamba hapa yupo Yuda, ila hakuwa na muda wa kumlazimisha Yuda asiwe Yuda. Alimwacha kwa sababu Mungu anapenda kumwacha mtu akajichagulia kila anachoona yeye ni chema, na kishachagua hiki, mimi nitakuwa upande wa huku, basi Mungu atataka huo upande upambanie sana. Umechagua upande gani? Hata kama utasema hujachagua, ile tu kushindwa kuchagua ndio umeshachagua. Tunasoma katika Yoshua kitabu cha 20, katika Yoshua sura ya 24 mstari wa 14, Biblia inasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kweli, na akiwemo na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, na kwamba ni miungu ya Waamori ambayo mnakaa kati ya nchi, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Joshua anawaambia wana Israeli, nami nakwambia wewe, chagua leo, chagua mtu wa Mungu, chagua. Hata kama ulikuwa hujachagua, ila matendo yako ndio ulishachagua, ila mimi nakukumbusha uchague tena. Katika chaguo ulilofanya, chagua tena mtu wa Mungu. Ni nini utapambania nini katika ulimwengu? Utapambania kufa na kupona. Nini utakachokuwa unapigania katika hii dunia? Kwa sababu katika yote hayo machaguo, katika yote na yote, mwisho yana matokeo. Katika yote na yote. Na usije ukadhani watu waliochagua kuishi maisha ya wema, kuishi maisha ya haki, kutokutenda dhambi, kuishi kwa kumtumikia Mungu, wanaishi kwa mapambano makubwa kwa sababu wanavumilia, wanakutana mateso, majaribu mbalimbali, ugumu mbalimbali kwa sababu ya hii dunia mbovu. Dunia imejaa waovu. Kwa hiyo ukiwa mtu mwenye haki unaishi kwa mateso, my dear, ngoja nikwambie, hata kwa shetani mambo yenyewe ya shetani mwenyewe yanapelekwa kibabe. Hata wanaomtumikia shetani wanamtumikia kibabe. Hakuna mahali unapeperusha bendera kwa wepesi. Hakuna bendera inayosimamishwa kwa wepesi. Hata waliopo kwa shetani wanaishi kwa mapambano sana. Mimi nakuhakikishia. Hata waliopo kwa shetani, wewe mwenyewe unayetazama unaishi kwa mapambano. Wewe mwenyewe unayetazama unaishi kwa mapambano. Kuna mambo unayapeleka kibabe. Licha ya kwamba unaishi kwa dhambi, haumchi Mungu, unaishi kwa uovu, unaishi kwa hila, lakini bado mambo yenyewe unayoyafanya unayapeleka kibabe, yanakupeleka mchaka mchaka. Ndio maana nakwambia fanya chaguo upya. Ulikosea kuchagua kwa upande wa mabaya. Ulikosea kuchagua kuwa upande wa watenda dhambi. Ulikosea kuchagua kuwa upande wa waovu. Ulikosea kuchagua kuwa upande wa shetani. Hata kama hutaki kuitwa wewe ni wa shetani, lakini automatically matendo yako yanakuambia wewe ni wa nani. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa yeye alizitenda tangu mwanzo, na kwa maana hiyo mwana wa Adamu amedhihirishwa ili asivunje kazi za shetani. Kwa mtu yote anayetenda dhambi automatically ni wa shetani. Hata kama ukisema mimi sijachagua kuwa upande wa shetani, mambo yale unayoyashughulika nayo, vile vitu ambavyo ni kipaumbele chako, vile unavyovifanya vinakuambia wewe umechagua kuwa upande gani. Fanya chaguo upya. Kwa Mungu tunapambana kufa na kupona kwa nguvu zetu zote, tunapambana kusimamisha haki. Hata mambo ya shetani nayo yanapambaniwa, hayasimami hivi hivi. Huwezi kwenda kwa mganga kienyeji, huwezi kujiunga sijui na Masonic, sijui na Freemason, sijui ukatoe kafara ili mambo yaende. Sio kwamba ndo mambo tu yataenda. Hamna, utatakiwa na wewe ufurukute, upambane. Kama ni bidhaa, ufuate bidhaa ambazo wateja wanazitaka. Kama ni mlango, basi upate mlango sehemu ambapo kuna population ya watu wengi. Kama ni kulima basi inabidi upambane, ulime na mbolea umwage ndio upate hiyo na hiyo dawa ifanye kazi. Huwezi kusema nimeenda kwa mganga kienyeji, nimetoa kafara, nafungua duka chumbani kwangu, nafungua duka milimani huko wateja wananifuata. Hamna, utatakiwa utafute duka sehemu ambapo kuna population ya watu, ufungue duka lako hapo.
Na inabidi upambane hapo usiku kucha, upambane namna gani ya kuwashawishi wateja, namna gani wateja wanataka bidhaa gani nilete. Mtu wa Mungu, kokote kule ni kupambana. Hakuna jambo linasimama duniani bila kupambana. Kila unayeona amesimama amepambania. Unaona kwa Mungu tunaendelea, tunapambana. Hata mambo ya shetani naye wanapambana, licha kwamba wao ni wa shetani, bado wanatakiwa kupambana. Na ukikosea unakutana na ugumu vile vile na kilio vile vile. Hatukipatia pia unakutana ugumu na unakutana kilio. Lakini sisi kwa Mungu tukipatia, tukifanya vile ambavyo Mungu anataka tufanye, si kwetu kulia kupo. Hata kama utalia, lakini mioyo yetu inaburudika, kwa sababu kilio cha mtakatifu hakina uchungu kama ambavyo mwovu anaweza kalia. Wewe utalia kwa sababu ya makosa na uovu na majuto ya uovu fulani. Mimi nitalia kwa sababu kuna jambo jema nataka nilisimamishe, halafu ile jambo linakataa kusimama. Kwa kilio cha mimi na wewe ni vitu vile tofauti. Wewe unalia kwa sababu ya uovu, mimi nalia kwa sababu ya haki yangu, nateswa pasipo haki. Huwezi kufanisha kilio cha Mungu na kilio cha waovu. Never. Huwezi kufanisha. Ndio maana ukivurugwa lazima ukanywe pombe, lazima uzini, lazima uone mtu, lazima ufanye ukatili ili angalau burudike. Mimi hata kama nalia bado nitafanya ibada, nitaburudika, nitaenjoy, kwa sababu mimi kilio changu ni kwa sababu ya haki. Wewe kilio chako kwa sababu ya uovu uliofanya, kwa unajutia kwa nini ulifanya machaguo haya. Ngoja nikasome katika Petro wa pili sura ya 2 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu nasema, nitaanzia mstari wa 19. Anasema, maana huo ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni akimkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Mstari wa 20. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huo ndio wema hasa mbele za Mungu. Ukiona makahaba wanafanya ukahaba, wanatukana, wanaendelea. Wanachekwa, wanavaa miniskirt, wanachekwa, wanaendelea. Wavuta sigara wanachekwa, wanaendelea kuvuta. Wanachekwa, wanatengwa na bwana kavutia sigara pembeni bwana, sigara bwana, anaendelea, kesho anaendelea kuvuta, anakomaa. Anakomaa, lakini ni aibu. Watu wanalewa, wanapigana machupa huko, wana huko, wanachupa na wanapigana machupa, wanatoleana mangeo, lakini bado anakomaa, anafumaniwa na mke wa mtu, anapigwa, anapata aibu, anadhalilishwa hadharani. Kesho unakuta bado tamaa inaendelea kumwendesha, anaendelea kukomaa, anavumilia mabaya. Sembuse mimi nayevumilia mema. Kwa ni afadhali uteswe ukiwa unatenda mema kuliko kuteswa kwa sababu ya mabaya uliyotenda. Hicho kitu hapana. Ila nakumbusha, fanya chaguo, kwa sababu kwenye hii dunia tuna mambo mawili tu. Usipokuwa mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa shetani. Kwa sababu hata usipochagua ndo umeshachagua tayari. Yaani huwezi kusema mimi sikuchagua, ile tu kunyamaza tayari ishaeleweka wewe umechagua upande huu. Ya matendo yako atakuwa anakuambia wewe ni wa upande huu. Kwa sababu ya nini? Kwa matendo yako tu. Mimi sikuchagua, mimi nataka niwe mtumishi wa Mungu. Matendo yangu tu tayari yananiambia mimi nimechagua kuwa mtumishi wa Mungu. Na mimi najua ndio ni mtumishi wa Mungu. Natakiwa nipambane kweli kweli, nihakikishe ufalme wa Mungu unasimama na ufalme wa adui unaangushwa. Napambana. Kote ni kulia. Utasema mimi bora niishi kwa uovu, niendelee kukubali kila kitu niseme ndio ndio kwa sababu nitakuwa salama. My dear, kuna watu wanakufa. Kuna watu wanakufa sio kwa sababu walikuwa wanapigania kusimamisha haki. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya walichepuka wakauawa. Kuna watu walikufa kwa sababu mke wake mwenyewe alichepuka akafa kwa BP. Kuna watu walikufa kwa sababu mke wake, kuna jamaa alimpenda mke wake akampiga shaba afe achukue mke. Kufa ni kufa tu, kufa ni kufa, ila inategemea umekufa kwa nini. Unasema nyewe mnaongea ongea mtafungwa. Kufungwa ni kufungwa tu, inategemea umefungwa kwa sababu gani. Kuna watu wanafungwa hawakuwa na shoot clip na kuwakosoa waovu na kuwakemea waovu. Walifungwa, walikuwa tu hapo kwenye biashara wakapakaziwa kesi wakafungwa. Walikuwa kwenye biashara akaja TRA wakapakazia kesi wakafungwa. Walikataa kutoa rushwa wakafungwa. Alionewa akafungwa. Alizina akafungwa, akalisingiziwa kesi akafungwa. Kwa hiyo katika yote na yote, kufa my dear ni popote unakufa. Hakuna mtu anajua nitakufa kwa hiki, no. Ila sisi ambao tumechagua kuishi maisha ya haki, si ndo tunasema nipo tayari kufia haki, nipo tayari kuifia haki. Mungu awe pamoja nawe. Ila nikukumbushe tena, chagua my dear, maisha yako ni unaishi kwa kuchagua. Hata kama ulifanya machaguo mabaya, unao uwezo wa kutengeneza ukafanya machaguo upya. Jutia ubaya, we chaguo baya ulilochagua kwa kugeuka na kuanza kufanya mema, kuchagua upande wa Mungu, upande wa maisha matakatifu, upande wa haki, upande wa maisha ya wokovu, kwa sababu mwisho wa siku kuna mwisho wa wewe wa maisha yako hayo.
Mwisho wa siku watu siposema mimi sitaki Mungu wako, kwa nini unalazimisha? Mimi sikulazimishi, ila nakushauri mchague Mungu, chagua wokovu, kwa sababu mwisho wa siku hayo maisha yana mwisho. Hizo fedha zina mwisho, atakuja kufaidi tu malaya fulani mahali fulani, watakuja kufaidi tu wauni tu fulani, watakuja kufaidi tu ndugu zako, watakuja kufaidi tu watu ambao hawajataabikia kabisa, ila wewe uliyetaabikia utazikwa na sanda tu, na sanda yenyewe utakayozikwa nayo haitakufaidia chochote, hutaenda nayo kule unakoenda. Ndio maana kushauri, chagua wokovu. Hata kama ulikosea kuchagua, ulifanya machaguo mabaya, ishia hapo hapo, geuka, chagua maisha ya haki. Ila hata ukikataa kwamba sichagui mimi wokovu, ndio umeshachagua kuwa mtoto wa shetani. Matendo yako ndio yanakuambia wewe umechagua fungu gani. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe.